Hey, hey, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Bana, it's been a long time ever since I came to you with something good for you. Kikubwa ni kwamba I always remind you kwamba Manara TV ndo sehemu pekee ambayo unaweza ukapata kile kitu ambacho unakipenda. Sasa kupata kitu unachokipenda, unachotakiwa kufanya ni kimoja tu, subscribe na Manara TV ili ubaki hapa na uendelee kuwa mwanafamilia bora anayepata vitu bora wakati wowote kutoka duniani kote. Mimi naitwa Whitney Wanda. Leo nimekuletea mtu mmoja ambaye I'm pretty sure kuna vitu vingi sana haujawahi kuvisikia kutoka kwake, na ni mtu ambaye hayuko sana kwenye spotlight, lakini kazi zake zipo kwenye spotlight. Anaitwa Director Joowzey. Niko naye hapa. Joowzey, mambo vipi?
Poa vipi?
Mzima?
Yeah, good.
Unang'aa? But anyway, it's black on black. Leo vipi?
By the way napenda black, that's why.
Hata mimi tumejikuta
Ah, okay, no, nimevaa black.
tume black.
Leo tuna match.
Bana, acha mambo yako. Bana, mambo vipi?
Poa.
Kazi zinaendaje?
God bless me. Hilo jambo naweza sema.
Okay. Kwanza Joowzey ni director ambaye ukifuatilia kazi zake ni kazi fulani hivi ambazo hapendi sana mambo ya mtandao, yeye anafanya kazi. Kuna siri gani hapo katikati?
Unajua watu hatufanani.
Okay.
Unaposema swala la mtandao, kuna mambo yanaweza yakatokea ukashinda kuyabeba, na ndio maana mimi naogopa sana muda mwingine mitandao.
Sure.
Niko lazi kazi yangu iende hivyo, lakini mitandao mimi naiogopa sana kwa sababu nahisi kuna vitu sitaweza kuvibeba ndani ya mitandao. Kuna changamoto nyingi ziko ndani ya mitandao nyingi sana ambazo nahisi kuzihandle nitashindwa.
Sure.
That's why si.
Inakuwa mtihani kidogo.
Yeah.
Okay, Director Joowzey ni director ambaye anafanya kazi zake kwa style gani? Yaani nikisema kwa style gani, nataka kujua staff yako, una vijana wako wanafanya kazi au ni wewe unafanya kazi, like hata maelekezo ni wewe, like wewe ndo unafanya kila kitu.
Sasa style, no, unajua kama mfuatiliaji mzuri wa kazi zangu, mimi niko kwenye industry hii ya music video nina zaidi ya miaka 7-8. Kwa hiyo nilipokuwa nimeanza au game ilipokuwa mpaka sasa hivi vitu vimebadilika.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi tuko serious. Mfano kama hapo umekuja ofisini kwangu, hii ni sehemu ambayo ni nafanya kazi mimi na commit na wateja wangu.
Sure.
Kule ambapo tulipita kuna sehemu ambayo vijana wana edit na nini kwa tofauti.
Sure.
Yes.
Okay, hongera sana kwanza. Naona kazi sio ndogo.
So unapokuja kwangu inategemea. Mimi nafanya vitu vingi sasa hivi kwa music video ya na series natengeneza za kwangu na movie za kwangu ya.
Sure. Wow. Okay.
Nafikiria kuanza kushuti matangazo mbeleni kwa sababu nahitaji watu wengi zaidi.
Sure.
Ukija kwenye music video ndo unakuja na mimi, na meet na mimi, unasikiliza nyimbo, tunatengeneza concept, unapewa locations, manager ambaye anasimamia locations model, ana arrange kila kitu, tuna shoot na edit, napewa kazi yao. Kwa huu mwaka huu ni 2023 ndio nimekuja na system mpya kabisa.
Okay. Ndio. Mpya kabisa.
Yeah.
Yaani unafanya vitu, you do a variety of things kama director.
Pia tuna sign, yeah, vitu ni vingi.
Okay.
Nakaribishwa na juice kidogo.
Wow. Okay, anyway, nikimzungumzia Director Joowzey, I get a picture of mtu ambaye yupo serious kwenye kazi kama ulivyosema ni 2023 mmediverse, mnafanya vitu vikubwa. Apart from music videos, mnafanya series, mnafanya na unasema una plan ya kwanza kufanya matangazo. Sasa Joowzey, naomba uniambie wakati unaanza, I'm pretty sure kuna watu ambao walikugroom na pia ulikuwa unaona changamoto ambazo wanakutana nazo, na ulipokuja ulikuwa unajua kwamba kwa upande huu wa videography kuna changamoto nyingi, lakini wewe kama wewe in reality, changamoto ipi ambayo ukikaa huwezi kusahau hata siku moja kwamba wakati naingia kwenye hii kazi ya kufanya ya kudirect videos, changamoto hii nilikutana nayo, na hata kesho wadogo zangu, kaka zangu, marafiki zangu watakapoingia kwenye hii kazi nitawashauri hichi kitu. Changamoto ipi?
Changamoto kubwa ambayo ilikuwa inanitesa sana ni trust kwa watu ambao nafanya nao kazi. Kivipi?
Okay.
Dimi, ukirudi miaka 7, 8, 10 nyuma, nilikuwa mdogo sana.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana mtu kukuamini kukupa hata milioni 5 kipindi kile.
Sure.
Kwa hiyo ilikuwa inanilazimu na inanipa hasira nifanye kazi nzuri zaidi ili mtu akinione asinione tu udogo udogo.
Eh.
Unaelewa?
Eh, ndio.
Kwa sababu mimi nakumbuka nilishia kukataliwa na msanii, siwezi kumtaja, mkubwa tu,
Okay. Eh.
nisimshoot kwa sababu kuna msanii rafiki yangu aliimba naye.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyoenda kushoot vipande vyake akauliza director nani, akaambiwa director huyu hapa. Yule msanii akasema ndio director huyu, hawezi kushoot, hawezi kushoot bwana, hawezi kunishoot mimi.
Ah, akakukataa. Oh my God.
Serious, sikudanganya. Na msanii mkubwa tu.
Okay. Mm.
Alikataa kata kata kabisa. Yaani hakata kata, na ilikuwa nyumbani kwake nakumbuka.
Mm.
Basi tukaondoka. Kwa hiyo vile nilipokuwa mdogo mdogo ilikuwa ni ngumu sana watu kuamini. Kwamba hii video amefanya huyu, ngumu watu kukuamini, ngumu sana sana sana.
Okay.
Lakini sikukata tamaa, nilipambana sana sana, nilipambana.
Okay, sure. Mhm.
Hata nakumbuka watu ambao walikuwa nafanya nao kazi ilikuwa bado, yani nilibidi nimtafute brother mmoja awe ananisupport, yeye ndo awe kama manager wangu, anaenda kuchukua mimi wakati na location.
Yeah. Ndio. Unamtanguliza yeye mbele kwamba huyu ndio representative wa Joowzey.
Yeah. Yes, yeye ni kila kitu. Naye alikuwa kweli amefanya vizuri, amefanya muda mrefu.
Ehe, ndio. Eh.
Baadaye sasa nikawa sana nataka na mimi niwepo, nifanye kila kitu, nafanyaje?
Mm.
Nikaanza sasa mwenyewe. Nashukuru Mungu, kuna msanii mmoja ndo nilimfuata long time kidogo. Ilikuwa ngumu kuniamini, ngumu sana, lakini niliforce, yani niliforce, na nakumbuka ile video ilinitesa sana.
Yes.
Yani nilihangaika.
Pole, unaongea kwa hisia.
Ila nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, ya nashukuru Mungu ilifanya vizuri. Na nilikuwa nikimpelekea mtu nimeshoot mimi, aamini, Lakini ndio sasa hapo nilikuwa nimetoka na naingia sasa kutafuta kazi.
Okay. Anashangaa. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mtu akiona anajua ndio video yangu ya kwanza au ya pili. Kumbe nina video nyingi nishashoot.
Sure. Nyingi, lakini sasa ukaona ile ndo ikuwakilishe.
Lakini nilikuwa sikutani na wasanii. Nilikuwa behave, kwa hiyo nilikuwa naenda kwa naonekana ndo yani ndo mimi sasa.
Eh.
Kumbe nilikuwa nishafanya nyuma. Na nibadilisha mpaka na jina. Nilikuwa natumia jina nyingi.
Oh.
Ndio nikaanza sasa kutumia Joowzey. Mwanzo nilikuwa natumia ile jina yangu.
Aha.
Kwa hiyo nikaenda. Nashukuru Mungu kuna manager mmoja akanikutanisha na Bob Junior.
Okay.
Yeah, Bob Junior, Bob Junior akanikutanisha eh?
Bob Junior bwana, ukisema Bob Junior unatuchanganya. Bob Junior Simba au Bob Junior huyu msanii?
Bob Junior producer.
Okay.
Ya nikakutanisha naye pale.
Mhm.
Akaniambia mdogo wangu dadiki unajua. Kakutana na Maneke bwana, wakanipongeza sana. Kumbuka hizo moment siwezi kuzisahau.
Okay.
Bob Junior kwa nataka kufanya kazi na Chameleone ya Uganda.
Ehe.
Sema ilikuwa pana changamoto, sina passport, vitu ni vingi. Lakini Chameleone alikuwa amekubali sana kazi yangu mno.
Eh.
Wakati tunasubiri muda nipate passport na nini, Bonge la Nyau alikuwa na nyimbo yake moja na Barnaba.
Mm. Ndio.
Akaniambia tufanye. Naye hakuwa ile serious kwa sababu hata malipo yenyewe ilikuwa ya yale. Sasa tufanye fanye tu.
Mm.
Na mimi nikasema hapa hapa.
Ndo natoboa.
Hapa.
Hapa hili ndo gap.
Basi hapa na kazi ya kweli.
Ehe.
Nikateseka sana kushuti, nikateza maji, nikashuti nyimbo iliiti, mimi sikutegemea kama iliiti vile.
Wow.
Ya iliiti mno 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 iliiti, yani sijui nikwambieje.
Okay.
Kutokea hapo nikakutana kina Mimi Mazi, Lunya, sijui Asli.
Ukaanza sasa ukaingia kwenye game mainstream.
Kaingia sasa kwenye game sasa, nikafanya na kazi na my brother Barnaba.
Joowzey huyu hapa. Okay.
Barnaba aliniita, alinishika, akaniambia. Barnaba alikuwa rafiki yangu miaka 3, lakini sijafanya naye kazi.
Oh, really? Ni rafiki tu, ehe, ndio.
Yeah, kazi yangu sio kufanya sana lakini yeye ni mshikaji wangu brother, ananiita ofisini kwake tunaenda.
Mm.
Lakini akushoot.
Mm.
Nadhani alikuwa amejipa muda wa ananipa muda wa nikomae, nishauri, yes, fanya hiki, fanya hivi.
Anakuangalia, yes. Mm. Sure.
Kuna muda ukafika sasa akaniambia mdogo wangu, hii rasmi sasa nafanya kazi na wewe. Kashoot naye video kama 7 hivi. Na kuna nyingine alinipa tuje kushoot hivi. Kwa amekuwa kama familia yangu.
Mhm.
Kukutana na Slay ndo nimeshoot naye yani mpaka sijui mimi na yani
Mpaka umechoka mwenyewe, umezoea kwamba
alafu sijazoea sababu kwenye kazi sinaga mazoea.
okay.
Lakini ni familia. Na hapo wakati naendelea na hustle nikabahatika
Mm.
kufanya kazi na wasanii wa Kenya, Burundi, Congo, Rwanda, Zimbabwe.
Okay. Okay. Wow.
Uganda peke yake ndio sikubahatika.
Okay.
Ya, lakini hizo nchi ambazo nakwambia na Marekani, na Zanzibar pia, hizo ndo sehemu ambazo nimebahatika na ambazo mimi hata nikienda kesho, kwa mfano hata Kongo nipeleke hapa kesho, Shoot video unazojua, nikienda Zimbabwe na shoot Kenya, yes, niko na watu, niko na watu kwanza, niko na jina langu kwa wadau wa muziki limeenda, wananifahamu, yes.
Mm. Sure. Unaua. Ndio.
Nadhani changamoto ni umbali tu, umbali wa sisi na wao.
Eh.
Nigeria, nashukuru Mungu sana nishafanya kazi na wanangu wa Nigeria sana sana.
Sure. Naweza
Okay, kwa mfano nimefanya kazi na msanii mkubwa sana wa gospel nchini Kongo anaitwa Michael Bakenda.
Michael Bakenda. Okay, yes.
Yes, msanii mkubwa sana Kongo anaimba gospel, Michael Bakenda.
Ndio.
Ukija Nairobi nimefanya na King Kaka, nimefanya na Femi One. Ukija Zimbabwe, I mean Burundi nimefanya na Sat-B. Ukija Zimbabwe nimefanya na Jah Prayzah na yule Saba Magacha. Kwa hiyo ni wasanii wengi ambao naweza nikasema nimefanya nao, huwezi kuwakumbuka wote lakini wengi sana.
Okay. Umefanya nao
Hapa Tanzania ndio Bongo ya
wengi sana, tunajua. Tunajua. When you talk about Jose, Jose is everywhere. Kila mtu anamjua.
yeah,
Okay, Bwana Jose, kidogo tu tutoke kwenye kazi tuende kwenye maisha yako. Kwa mtu ambaye hamjui Jose, hajui kazi zake, anakutana naye tu mtaani, Jose anafanya kitu gani apart from videography?
vipo lakini singependa kwa sasa hivi kuviweka wazi kwa sababu watu hawajui kama ni mimi nafanya. Kwa sababu nadhani vinaweza visiwe vile ambavyo mimi nataka.
Okay.
That's why niliamua viwe nyuma. Yaani visiwe under Jose, viwe under my real name.
Sawa.
That's why na wewe unaweza ukakutana nako na usijue kama hiki ni cha Jose.
Oh. Sawa.
Yeah.
Una magari ni usije kuwa una Scania, tunapishana nazo tu barabarani.
So kwa hiyo yeah, kwa hiyo nadhani sijapenda kuviweka wazi kwa sababu huwa sitaki vikae kwa Jose, nataka vikae kwa real name yangu.
Kwenye spotlight.
That's why hata kuvizungumzia huwa sipendi sana.
Okay. Jose, uko kwenye mahusiano?
No, sipo kwenye mahusiano.
Ah, kwa nini sasa? You have everything.
Nimeachika jamani.
Kwa hiyo sasa hivi Jose yuko single jamani, kama anavyosema.
Yani kwa walikuwa wafuata kazi zangu wanajua nilikuwa na mwanamke, nimevalisha pete, tulizaa mtoto, tunaishi bla bla bla, imetokea mmeshindwana, basi nimechelewa kila mtu.
Umeachika? Aha. Oh. What happened?
What?
Nini kilitokea?
What happened? Happening.
Anyway, okay, what's happening is happening. Sawa.
Is happening. Kwa hiyo yani naweza kusema ni maisha, ni stage za maisha.
Okay. Ndio.
Kama mtoto anavyotambaa, anazaliwa mdogo, anatambaa, anatembea, anakimbia.
Eh.
Kwa naweza akasema kwenye maisha yangu kuna hiyo stage imefika kuwa na mtu kwenye maisha yangu pia akaondoka.
Sawa. Eh.
So ni stage yangu nimepitia.
Akaondoka. Ni stage ambayo umepitia.
So kila mtu kwenye maisha yake ana stage yake amepitia. Wewe uko na kwako, Anya ako na ya kwake.
Ni kweli.
Kwa kila mtu ako na stage yake ambayo lazima apitie, ya kulingana na system na maisha yake mwenyewe.
Ni kweli. Lazima apitie, sure. Kweli. Okay, when we come back to work sasa, what you do better. Katika upande wa wasanii siku zote tunakuwa tunawauliza ukipata nafasi ya kupewa collaboration, tunatamani kufanya collaboration na nani? Wewe katika kazi zako ambazo unafanya, apart from wasanii kufanya nao kazi, director yupi ambaye ukimwangalia unasema yo, this is perfect, kazi zake nazikubali and unatamani upate hata nafasi ya kufanya naye kazi?
Kwa Tanzania,
Duniani kote, sio Tanzania pekee, duniani kote.
unajua mimi kwa upeo wangu nilipofikia sasa hivi kuna vitu naviwaza tofauti na hicho ambacho naweza kuwaza kwamba nikitamani kutamani kuwa karibu na director fulani.
Eh, ndio.
Kuna vitu tofauti kabisa ambavyo naweza kukuambia na vitamani wewe ukashangaa. Kwa mfano mimi natamani niwe mmiliki, mtu ambaye anamiliki mfano Netflix.
Wow.
Yes, ndio vitu ambavyo mimi nawaza mfano, nawaza mtu kama Don Jazzy, nawaza mtu kama okay Diamond Platnumz kwa Tanzania hapa ni mtu ambaye anafanya entertainment lakini ni mfanyabiashara mkubwa.
Okay. Sure.
Kwa hiyo mimi ukiniambia director gani unamwaza, naona kama utakuwa umenikosea sana, umenibana.
Kweli.
Yes, kwa sababu mimi ukimwangalia kwa mfano, namtolea mfano director wa labda wa Nigeria ambaye anafanya sasa hivi vizuri anaitwa TG. Analipwa mpaka milioni 100, 160.
Ndio. Ila wanakwambia asake asake bila TG mambo hayaendi.
Kwa video. Yes. Analipwa ukiangalia mpaka milioni 100 na kitu, 200 bajeti kwa video moja.
Ndio.
Ukirudi kwangu mimi Pesa kubwa kabisa, kubwa kabisa. Umelipwa mwisho milioni 15.
Kwa hapa Tanzania.
Lakini kwa Tanzania hiyo project kubwa. Nimegombana sana 20, lakini bajeti ya kawaida kabisa ambazo ndo kila siku 5 4 5 4 3 5 4.
Milioni 15. Ndio.
Hizo ndo bajeti kwa tunazipokea mara nyingi sana. So huwezi kucompare na mtu wa ambaye anapewa milioni 200 na 4.
Milioni, ni kweli.
Kwa hiyo mimi nimetwist mawazo yangu, nawaza vitu vikubwa zaidi ya hivyo ambavyo nahisi kuna kitu kikiwepo mimi naweza kusimamia wasanii wangu 10 au 5 nikawafikia wale ambao wametuacha, kwa sababu wenzetu wako na income, wana kipato, wasanii wana kipato, managers wana kipato, managers wanajua thamani ya muziki, managers wa kule wanaweka mtu ana invest bilioni 1, milioni 500 kwenye muziki, sababu anajua unarudi.
Ni kweli. Ndio. Sure.
Hata sasa hivi hapa akatokea mtu akainvest kwa wasanii wawili watatu, a lot of money, sio kwamba haitarudi, itarudi kabisa, kwa sababu sasa hivi muziki umekuwa biashara tofauti na miaka 5 nyuma, na the way tunavyozidi kwenda muziki unakuwa biashara zaidi na zaidi na zaidi.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo mimi naanzia huko sasa, siwazia hapa, naanzia huko kwa sababu niko kwenye industry, sitashuti miaka yote, unaelewa, sitashuti miaka yote.
Mbali. Ni kweli.
Kwa nawaza, yani ndo mawazo yangu mimi yananituma huko.
Sure.
Yeah.
Anyways, ukipewa nafasi kama Director Joowzey, kama mwakilishi wa Directors Tanzania, hebu niambie kitu gani ungetamani kibadilishwe kwa upande huu wa directors?
Kwanza sio muongo, ningepambana sana wasanii wawe na pesa
Okay.
sana, ambao ndo wateja wetu.
Wateja wenu sasa.
Yani ningepambana sana, yani tuwe na wasanii ambao wako comfortable. Ukimfuata sasa hivi hapa kwambia kuna hii deal ya milioni 35, toa cash, anatoa. Yani ningejitahidi, ningepambana, sijui ningetumia njia gani, lakini ningepambana wasanii wawe na cash, yani wawe na pesa, wawe na source za kuwaingizia pesa.
Wanatoa. Okay. What you're trying to mean, ndio.
Yani msanii asiwe idle tu kwamba, yani wasanii wawe na pesa, sio mmoja, wawili, watatu.
Ndio.
Tuwe na wasanii hata 100 basi, kila msanii ana milioni 500 benki. Benki ya cash, yani kuacha biashara, yani awe na cash.
Ndio.
Tuwe tufikie hatua hiyo, game letu litakuwa vizuri, tunaweza tukashindana na Nigeria, tunaweza tukashindana na vitu vingi. Yeah.
Apart from that, bwana, tuzungumzie story kidogo ya Rose Muhando. Hii issue ya Rose Muhando ilikuwaje? Kwa sababu tuliona voice notes na pia ulizungumza, lakini can you please give it us in detail vizuri?
Haikuwa kwanza Rose Muhando dadangu, nampenda sana, tushafanya kazi nyingi, nashukuru Mungu.
Ndio.
Dada mkarimu sana sana sana, na nyimbo zake toka zinafanya kazi nimeweza kuzisikia, kwa sisi Wakristo tunasema zimenipa baraka, zimenibariki, zimenisaidia.
Ndio.
Haikuwa issue kubwa sana zaidi ya misunderstanding tu ilitokea kwa sababu Rose Muhando pia yeye alikuwa yuko mbali, hakuwepo Dar es Salaam ambapo ndo head office ya Director Joowzey ipo.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri alikuwa kama sio Kenya, alikuwa Dodoma. So that time tuko na manager, tuna preview la first cut, sababu ile haikuwa final, ilikuwa first cut. Ndio nilimpa manager preview na nini kuona kama kuna changamoto, kuna changes zozote, then nikafanya color grade, nikafanya final apatie. So manager alivyoona vile akajua ndo final, basi akaanza sasa Rose Muhando wakati huo alikuwa hapatikani.
Akajua ndo final. Kaenda kulikoroga sasa.
Kwa hiyo yeye akaja kutumiwa linki saa 7.
Oh.
Sasa nadhani hakupewa maelekezo vizuri. Ile saa 7 alivyotumiwa linki, manager atakuwa ampe linki ya kuangalia kama kuna changes, aniambie tu change. Sasa ile video iko YouTube mpaka kufikia muda ule ilikuwa na views 78,000. Mpaka nalalamika, akatuma voice note na nini. Nikamwambia manager, hii nilikupa first cut ya kuupload ishushe. Akadiscuss akasema kufikia pale siwezi kuishusha. Imeshaenda sana na nini hivyo. Ishafika views 78,000, sababu nyimbo ilifanya vizuri sana. Yes. Kaambia okay, tunafanya sasa. Tuiache tu. Hiyo ni kama saa 8 tunaongea na manager saa 9 usiku. Asubuhi ndo anaanza kupiga simu kuona zile voice note zimekuja. Sijui sasa nani ambaye amevujisha zile voice note.
Zimesambaa kwenye mitandao. Ndio.
Sababu zile voice note sikutumia mimi direct.
Yes.
Nilitumia manager ndo alinitumia. Yaani manager Rose alimforwardia manager, manager akaniforwardia mimi.
Akakutumia wewe hapo.
Na asubuhi ndo Nikapata, nilikuwa na links na nini.
Mm.
Kwa nilikuwa sina tena la kuzungumza kwa sababu nimeshatoka na muda huo tulikuwa tushaongea na Rose.
Tayari, yes. Mm.
No, Rose ilikuwa sijaongea naye direct.
Mm.
Nilikuwa natoa maelekezo kwa manager, manager anaongea, kaelewa na nini, mpaka kufikia asubuhi basi zikawa zimeenda sana.
Okay.
Hicho nilivyokuwa, lakini hapakuwa na ugomvi na shida na nini.
Mm. Mm.
Na Rose sio ndo kwanza, ndo kazi ya kwanza nafanya, nishafanya naye.
Mm. Yeah, alizungumza pia na yeye.
Ya, nishafanya naye kazi nzuri, bomba clear, safi kabisa.
Mm. Mm.
So nadhani hizo misunderstandings zilikuwa zipo. Kingine ambacho nimejifunza au kukielewa kwamba upande wa gospel kidogo kuna vitu walikuwa au nadhani hawavifahamu.
Mm.
Kwa hiyo imekuwa somo kwangu nikiwa nafanya kazi nao niwaambie kuna hiki na hiki na hiki na hiki.
Yeah, sure. Mm. Mm. Eh, ndio.
Wengi wamezoea wakipata kazi ndo tayari anaenda ana upload.
Ndo tayari. Oh.
Yes, hiyo ndo tatizo.
Kwa hiyo upload kitu ambacho hakikutakiwa kuwa uploaded.
Hakikuisha uploaded hata quality yake ilikuwa ndogo.
Eh, ndio. Yes.
Mimi natoa 4K video kuanzia GB 2 na kitu ile nilimpa ilikuwa MB 400 I think.
Oh, very low quality.
Yeah. Kwa sasa nadhani ndo narudi pale pale kwa misunderstanding tu, hatukuelewa, manager hakuelewa,
Mm. Mm.
na Rose naye hakuelewa, lakini nashukuru Mungu alielewa baadaye.
Mm.
Tuko sawa.
Yeah, sure.
Next project inakuja tuombe uzima.
Mm. Okay. Ni wasanii wangapi ambao katika kumbukumbu zako ni wasanii wangapi ambao pia ulishakutana na changamoto kama hiyo kwao?
Sijawahi na sikudanganya, imeniumiza sana mwanzoni wakati naongea na Rose, baadaye sasa baada ya jambo kutokea na manager nilikuwa niko normal, ila siku mbili mbeleni ile jambo lilikuwa zinazidi naenda, sababu imetoka video nilikuwa inaenda weekend.
Mm. Okay. Mm. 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 Mm.
Ai, ilini stress sana sana kwa sababu nilikuwa natukanwa.
Oh, pole.
Nimetukanwa sana, nimetukanwa mno, yani mpaka mtu anakuja mpaka TikTok ana comment, mtu anaingia kwenye YouTube yangu kwa sababu Instagram yangu kuna link ya YouTube, anatukana DM nini.
Ndio. Oh. Yeah. Mm. Mm.
Kafikia hatua sasa kuna baadhi wengine nikawa nawajibu, nawaambia usinitukane kwa sababu hujui kilichopo.
Eh, ndio. Hujui kilichotokea.
What if unanitukana alafu nikwambie ukweli au kwa hivyo utajisikiaje?
Eh, eh.
Kwa hiyo iliniumiza sana sana.
Mm.
Nashukuru Mungu watu wangu wa karibu nini, hata mama yangu alinipigia, ya aliniambia usijali mwanangu, hii changamoto kwa maisha ndio ukubwa na nini, lakini kiukweli iliniumiza, iliniumiza sana sana.
Eh, ndio. Oh. Mm. Mm. Ilikuumiza kwa namna fulani hivi. Mm.
Yaani iliniumiza ikafikia hatua nikasema mbona nahukumiwa kwa kitu ambacho nimeshafanya na nini.
Sure. Why? Yeah, najua. Mm.
Lakini mwisho nikasema sasa kwa nini nalaumu, basi ni watu tu wanashindwa
Sio kosa langu, yes, sio kosa lako, ni mtu wakati. What I get.
hata kama ni kosa langu, lakini mbona napewa adhabu ambayo sistahili?
Eh, sistahili ndio.
Mbona vipo vitu ambavyo nishavifanya vizuri
Eh. Kosa moja bwana.
labda nikakaa nikasema mimi nishafanyaga video 7, 2 nishafanyaga video bure niwatangazia wasanii, lakini haikwenda viral hivi.
Mm. Mm.
Yani mbona sikupata interview hii, mbona watu hawaja comment kiasi hiki?
Kwa nini hivi? Eh.
Nikaja nikatoa video 5 bure nikashoot zote, mbona hivi ili jambo nimetokea, mbona natukanwa?
Why?
Kwa hiyo inauma.
Ni changamoto, changamoto.
Kwa pale pale narudi, ndo narudi pale pale nakwambia kuna baadhi ya vitu utashindwa kuvihandle vya kimtandao kama hicho.
Ya kweli.
Ibidi nizime simu, siwashe data, sorry, tulie kwa nikazima simu, nikaacha kwa nafanya mambo yangu ya kawaida.
Mm. Mm.
Sipatikani WhatsApp, no calls hivi.
Unaonekana muoga sana.
Kwenye nini bwana?
Kwamba una roho ndogo sana, you can't handle kashikashi, huwezi kuzihandle.
Na ndogo, lakini no, unajua mimi kuna muda
Mm.
natamani kwa mfano nishaenda kuomba location sehemu, kaambiwa hii bwana, hatuwezi kukupa pesa, kulipa ninayo, kwa sababu wasanii na mtindo mkifanya hivi mnaharibugi sehemu za watu na nini na nini, umeelewa?
Mm. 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 Oh.
Nikaongea sana yule manager, yaani ikafikia tu nimeongea mpaka nimemaliza maneno, nikasema ningekuwa na uwezo ningemuonyesha ndani yangu anijue mimi nipoje, at least anaweza akanielewa.
Nipoje? Nitafanya kitu gani? Ndio.
Ehe, yani ni mtu wa namna gani? Unajua ndio na kuna muda sana wish hata vile vilikuwa vinatokea zile comment matusi na nini, nilikuwa na wish hata niingie Insta live nionyeshe ndani ya moyo wangu mimi ni mtu wa namna gani.
Mm. Mm.
Nilikuwa natamani hivyo.
Ukatamani kufanya hata live. Kuna watu wanashindana kuvumilia.
Niwaambie. Ehe. So nikaona sasa kitu hakiwezekani. Okay, cha kufanya ngoja niache.
Mm. Ndio.
Yeah.
Lakini ni vizuri uliweza kustahimili hilo na ukalishinda.
Yaani niliweza Weza, lakini hapana.
Ni ngumu sana. Okay, hapa katikati na nataka nikuulize kitu.
Ndio.
It's a little bit tricky and let's just have fun. Hapa Alikiba, hapa Diamond. Wote wana project. Utaenda kwa project ya nani kwanza?
Tafanya zote, nitaanza na mmoja nitafanya.
Lazima ufanye moja, you choose one.
Nani ananiwekea vikwazo hivi?
Wote wanakuhitaji at the same time. Utampa nani excuse?
Yeah, at the same time nitaitoa, nitajitahidi niitoe at the same time.
Okay, tufanye okay, unaenda unafanya project ya nani kwanza?
Zote. Kwa sababu gani nakwambia zote?
Haiwezekani.
Mimi sijai kufanya video moja ya peke yake ya Alikiba, sijawahi. Sijai kufanya kazi ya Diamond peke yake, sijawahi.
Ndio.
Kwa hiyo ukiniambia utaenda kwa nani itakuwa swali gumu.
Okay, kwa sababu
Labda nijigawe sasa katikati, huyu aende kwa Alikiba, huyu aende kwa Diamond.
I told you ni tricky kidogo, lakini yeah, lazima.
Ukiangalia kwanza, ngoja, ukiangalia ni wasanii wote ambao ni potential. Wasanii wote wana nguvu, wanafanya muziki mzuri, ni wasanii wakubwa, na wasanii ambao wanaweka budget kwa hata kufanya nao kazi kwa una feel good, yani una feel yes, mimi ni direct.
Ndio.
Kwa hiyo ni ngumu kuchagua huyu huyu hapana.
Ni ngumu kwenda huko.
Unasema ikitokea pakiwa na sometimes, hiyo sometimes hiyo ndo nitaidili nayo.
Lakini utadili nayo.
Hiyo no, ngumu sana.
Lakini inaweza ikatokea. Lazima.
Ane unaona msemo unasema afiki papa afiki wote.
Ungetamani kufanya na nani kazi?
Sababu tunaona at least artist.
Okay. Okay, sawa. Hiyo umenikataa.
Nimekataa, nimejibu.
Kuna namna fulani hivi umenikataa.
Nimejibu.
Sijapata jibu langu.
Nimejibu. Kwa ubaya uzuri nasikiza nyimbo zao wote na nawafuatilia mno.
Utanipa? Sure.
Yes. Kwa sababu kuna vitu pia naangalia kutoka kwao.
Kwa sasa hivi Aslay amerudi baada ya ukimya wa muda mrefu.
Alisema hajarudi, yupo muda huu.
Alikaa kimya kidogo.
Yeah, sema alikaa kimya.
So ni amerudi of course kwa sababu alikaa kimya kutoka kwenye ukimya.
Amekutoka wapi? Aha, okay. Sema alikuwa hatoi kazi.
Yes.
Okay.
Ungemshauri kitu gani kwa sasa hivi kama tunavyoona yupo Marioo, wapo kina Jay Melody, lakini upande wa wanawake wapo kina Sarafina wanafanya vizuri, kina Nandy, watu wanatoa kazi, watu wametumwa kazi. Aslay ungemshauri kitu gani kwa industry ya sasa hivi?
Ni atoe kazi. I think sijui kama ni ako na shida mahala, lakini Aslay ni msanii mwenye, mimi na nyimbo za Aslay kama 20 hazijatoka.
Okay. Ndio. Oh, really?
Yeah, nazo sababu hizo ndio ilikuwa plan ya kushoot na nini kabla ya kwenye management kwamba itatoka hii itafuata hii, sababu mimi nishakuwa familia na Aslay nyuma kidogo.
Okay, yes. Na ndio.
Kwa hiyo sidhani kama wasifikiri kuwaza kama Aslay yuko sehemu mbaya, yuko sehemu nzuri. Nadhani hakuna kitu sijui, labda sinashindwa kuizungumzia kwa sababu Aslay naye nina muda hatujaonana, ukimya wake na mimi pia kuna muda hatujaonana, sababu pia nilikuwa niko busy, tukakaa tukaongea vizuri kuhusu muziki na vitu vingi sana vya Aslay nilikuwa naongea na meneja yake Chabu.
Ndio. Sure.
Kwa nadhani kuna kitu tu cha kufix, nadhani kidogo tu.
Kitu gani? Wewe katika ukitazama unatazama katika engo ipi?
Sijajua bado. Sijajua, lakini maana kwa project mpya ambazo nimezisikiliza ambazo nazo za Aslay.
Ndio.
Aslay ni msanii mkubwa tu. Nadhani ni muda sasa jiwe tu, jiwe back to back yake, nadhani jiwe ndio nzuri. Back to back yake ile nadhani ndio ya kurudi.
Okay. Sawa. Nikikurudisha katika kazi zako, ni kazi ipi ambayo we kama wewe mpaka kesho hata ukipewa nafasi ya kuzungumza na mama yako anakuuliza kwamba hivi hii kazi inakulipa kiasi gani, ni project gani ambayo uliwahi kupiga ya pesa nyingi sana na ilikuwa ya msanii gani?
Zipo nyingi sasa, zipo nyingi ila ambayo naweza kaizungumzia na napenda kuizungumzia ilikuwa ni tofauti kabisa na ilikuja kwa tofauti.
Moja tu naitaka.
Ni msanii kutoka Zimbabwe.
Okay.
Yeah, yeye alini surprise bila kufanya video 8.
Ha, kwa wakati mmoja like tunapiga afu mimi narudi nchini kwetu.
Wakati mmoja. Aliniambia 2 years ago, nikamwona bwana, sasa naye bwana anaongea tu ehe.
Ni Eyusho.
Lakini alivyonipigia simu, Jo, niko airport Tanzania.
Kweli. I'm here.
Mi bado ndo nikaamini.
I'm in the 255.
Ehe, nikamfuata airport na nini, video 7.
Tulikuwa tushuti ya nane Nairobi, sema mtu ambaye ameshirikiana naye alileta changamoto kidogo kidogo, lakini video saba zilikuwa mezani. Tumefanya Zanzibar, tumeenda Arusha, tumeenda Tanga, tutaka kwenda Mwanza lakini muda wake ulikuwa utoshi. Sababu ndo alini surprise.
So akakupa kibunda chako pap.
Dola mama, dola.
Okay.
Nikuta hapa sasa hivi nishakupa dola 100.
Oh, really? Tufanyeje sasa? Tutatafuta msanii kutoka Uganda.
Yes.
Anyways, it was a good time having you, Joowzey. Tumepata kuzungumza, tuna vitu vingi sana vya kuzungumza, but let's keep it for next time, si ndio? Tusitoe kila kitu.
Yes.
Sio vizuri kutoa kila kitu. Thank you, brother.
Thank you.
Nikushukuru sana. Karibu Manara TV anytime, tucheki sisi tutapiga story popote. Karibu ofisini kwetu pale tuzungumze mawili matatu. Hapa tumezungumza, lakini yako mengine pia kuzungumza out of the camera, si ndio? Again, ni kushukuru mtazamaji wa Manara TV kwa kuendelea kubaki na sisi, lakini kikubwa zaidi, ili uendelee kuwa mwanafamilia bora wa Manara TV, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na YouTube channel yetu, lakini pia tunapatikana katika social media, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, jina ni moja tu, Manara TV. Tufollow pale, utapata nafasi ya kupata info zote ambazo tunakuwa tumekuletea. Kikubwa zaidi, sina la ziada. Shukrani zangu za dhati ziende kwa director wangu Hanya, na mimi naitwa Whitney Wanda. Keep it locked with Manara TV.